Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Serikali ya Uturuki inasema inakaribia kumtambua mshambuliaji aliyefyatua risasi katika ukumbi wa starehe na kuua zaidi ya watu 30 huko Istanbul. Baada ya kukwama kwa wiki kadhaa, makubaliano yametiwa saini huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kusitisha uongozi wa miaka 15 wa Rais Joseph Kabila. Samaki wakionekana kupungua kwa kasi Ziwa Victoria, wavuvi wa Kenya watafuta mbadala kujikimu katika maisha yao. Katika taarifa za michezo, Manchester United uwanjani West Ham, lakini yalalamika haina kikosi kamili. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Kwanza ningependa kuwatakia nyote kheri ya mwaka mpya. Polisi wa kupambana na ugaidi nchini Uturuki wamewakamata washukiwa wanane kwa kuhusika na shambulio katika ukumbi wa starehe mjini Istanbul. Kundi la Islamic State limekiri kuhusika na shambulio hilo ambapo watu 39 walifariki dunia. Maua yametandazwa nje ya ukumbi huo huku mazishi ya baadhi ya wafu yakifanyika leo.
Huyu ndiye mshambulizi aliyesababisha mshtuko kote nchini Uturuki. Aliingia kwa lazima ndani ya kilabu kimoja nchini humo saa chache za kwanza za mwaka mpya na kumimina risasi 180 kwa wateja waliokuwa wakiukaribisha mwaka mpya humo ndani. Mshukiwa huyu bado hajulikani alipo licha ya msako mkubwa unaoendelea ambapo watu 8 wamekamatwa. Islamic State limekiri kuhusika na shambulizi hilo ambalo limesema ni la kulipiza kisasi mashambulizi yaliyotekelezwa na serikali ya Uturuki katika maeneo ya Islamic State nchini Syria. Mjini Istanbul, mazishi zaidi ya waliouawa katika kilabu yalifanyika. Watu 25 kati ya 39 waliouawa ni wageni kutoka nchi zingine, idadi kuu kutoka mataifa ya katikati mashariki. Francois Al-Samar, mwigizaji wa miaka 29 kutoka Lebanon, ni mmoja waliojeruhiwa. Anashukuru kuwa hai.
We heard something like a gun shooting.
Tulisikia kitu kama bunduki ikifyatuliwa.
After 3-4 seconds,
Baada ya sekunde 3 hadi 4 hivi, twa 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 twa, tulisikia kitu kama hicho.
we heard something like that.
Tulilala sakafuni, kisha akaja mtu huyo, tukiwa tumelala pale, akaanza kutumiminia risasi.
We sleep on the floor, and he come.
Usalama umeimarishwa mjini Istanbul, lakini hali bado ni tete. Uturuki imeshuhudia misukosuko si haba katika miaka ya hivi karibuni. Mwingine sasa umeanza tena kwa vurugu. Wakazi wanatumai kuwa hii itakuwa mara ya mwisho taifa linaomboleza vifo vya watu wasiokuwa na hatia. Esther Kahumbi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Watu 35 wamefariki dunia baada ya bomu lililotegwa kwenye gari kulipuka mjini Baghdad. Watu kadhaa wamejeruhiwa katika shambulio lililotokea wilayani Sadr. Ilitokea wakati Rais wa Ufaransa Francois Hollande akizuru kambi ya vikosi vya Ufaransa karibu na mji huo. Amewaambia wanajeshi hao kwamba vita dhidi ya wapiganaji wa Islamic State nchini Iraq vinasaidia kuzuia mashambulio ya kigaidi nyumbani. Watu wasiopungua 4 wameuawa na wengine wengi kujeruhiwa baada ya mabomu mawili yaliyotegwa kwenye magari kulipuka karibu na kizuizi cha polisi mjini Mogadishu, Somalia. Mlipuko mmoja ulitokea karibu na kituo cha wanajeshi wa kulinda amani wa Umoja wa Afrika AMISOM ambacho kiko mkabala na uwanja wa ndege. Aliyekuwa mkuu wa shirika la kulinda mazingira nchini Marekani anasema anahofia maisha ya wajukuu zake chini ya uongozi wa rais mteule wa Marekani Donald Trump. Christine Todd Whitman aliyekuwa gavana wakati mmoja kupitia chama cha Republican na mkosoaji mkuu wa Trump amemkosoa Trump kwa kupuuza ripoti za kisayansi kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa. Wanaomuunga mkono Trump wanasema kuwa sheria za mazingira nazo zimezidi.
Ya wiki kadhaa za vuta nkuvute, hatimaye makubaliano yamefikiwa na kutiwa saini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kumaliza utawala wa miaka 15 wa Rais Kabila nchini humo. Muhula wake rasmi ulimalizika mwezi uliopita, lakini uchaguzi uliopangwa kufanyika mwezi Novemba uliahirishwa, hatua iliyochochea maandamano na kusababisha watu kuuawa. Makubaliano yamesimamiwa na Kanisa Katoliki na kutiwa saini na mawaziri waandamizi na upinzani mwanzoni mwa mwaka mpya. Lakini mpaka sasa si Rais Kabila wala kiongozi wa upinzani Etienne Tshisekedi aliyekwisha tia saini makubaliano hayo. Zawadi Machibya ana taarifa zaidi.
Nyuso za furaha kwa maaskofu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kanisa Katoliki linasema lina furaha baada ya kusimamia makubaliano yaliyowahusisha wanasiasa wote ambayo yameepusha ghasia ndani ya nchi. Katika saa chache zilizobaki kumaliza mwaka 2016, wawakilishi wa serikali na upinzani walisaini makubaliano ya kugawana madaraka kwa mwaka huu mpya. Chini ya makubaliano haya, Rais Kabila hataruhusiwa kugombea urais kwa muhula wa tatu. Badala yake ataongoza umoja wa serikali ya mpito mpaka uchaguzi utakapofanyika mwishoni mwa mwaka 2017. Kwa sasa mwanasiasa kutoka upinzani atateuliwa kuwa waziri mkuu. Rais Joseph Kabila aliyeshika madaraka tangu mwaka 2001 asiwanie tena urais katika muhula wa tatu.
Le second et dernier mandat du président de la République qui s'est achevé le 19 décembre 2016 n'est pas renouvelable.
Muhula wa pili na wa mwisho wa utawala wa rais wa jamhuri uliomalizika Disemba 19 mwaka 2016 utakuwa ndio wa mwisho.
Le chef de l'État ne briguera pas un troisième mandat.
Joseph Kabila hata hivyo ataendelea kuwa rais mpaka uchaguzi mwingine ambao lazima ufanyike kabla ya mwisho wa Disemba 2017.
Watu wetu wanahitaji uchaguzi. Watu wetu wanahitaji mabadiliko. Sasa tuna makubaliano haya yatatuwezesha kufika na kutimiza hilo. Kwa hiyo leo tumefanya tulichokifanya, lakini sehemu kubwa bado haijakamilika.
Wakati wa mpito wa miezi 12, makubaliano yanataka kuundwe baraza la mpito la kitaifa litakaloongozwa na Etienne Tshisekedi, hasimu wa Rais Kabila. Waziri mkuu mpya atoke upinzani na lazima atangazwe, ingawa makubaliano hayajasema ni lini.
Voici ce que les Congolais peuvent réussir lorsque ils sont entre eux.
Hapa ndipo Wakongomani wanaweza kufikia wakikutana miongoni mwao.
Il faut que nos partenaires étrangers apprennent à nous laisser tranquillement résoudre nos problèmes.
Washirika wetu wa nje lazima wajifunze kutuacha tutatue matatizo yetu wenyewe hapa.
Ici, il n'y a même pas eu de facilitation étrangère, mais nous sommes arrivés à des compromis importants entre nous.
Hakukuwa hata na uwezeshaji kutoka nje, lakini yamefikia makubaliano muhimu kati yetu.
Kilichobaki ni kuona iwapo makubaliano haya yatatekelezwa kikamilifu. DRC ilikuwa kwenye mgogoro wa kisiasa. Watu 40 walikufa mwezi uliopita mjini Kinshasa kwa mapigano kati ya polisi na vijana waliokuwa wakiipinga serikali. Makubaliano yalisimamiwa na Kanisa Katoliki na kuibua matumaini mapya ya nchi kwa mara ya kwanza ya kukabidhiana madaraka kwa amani tangu uhuru. Zawadi Machibya, BBC.
Na hapa studio basi niko na Prudent Nsengiyumva mwenzetu kutoka idhaa ya Maziwa Makuu kwa ufafanuzi zaidi. Prudent, Rais Kabila na kiongozi wa upinzani bado wenyewe kama ulivyosikia kwenye hiyo taarifa hawajatia saini. Unadhani watatia saini?
Sio rahisi kusema kwa uhakika sababu ya historia kule nchini DRC. Kuna wakati uliopita Kabila alisema kwamba hatabadilisha katiba na akaibadilisha. Sasa lakini kuna matumaini kwamba wanaweza wakasaini, lakini hatuwezi kusema kabisa 100%.
Tumemsikia Kabila, je, Tshisekedi na yeye? Maanake wote wawili hawajatia saini. Tshisekedi je, unadhani atatia saini?
Upande wa Tshisekedi ulisema kwa mwanzo ulisema kwamba hawata sign ili deal yoyote. Walitaka Kabila atoke aache power, lakini baadaye wakakubaliana kwamba waliwaambia kwamba watapatiwa power, watapatiwa some
Sawa zaidi, madaraka zaidi, sio?
power, madaraka za nchini, lakini naye anaweza kasign kwa ulimwengu wote unaangalia, akisign watasema President Kabila ndiye alikataa kusign.
Kutokana na hatua hii ya kutia saini, unadhani DRC itatulia?
Kuna matumaini Kuna matumaini kwa sababu kanisa Katoliki ina ushawishi kule nchini DRC na walikuwa involved na matatizo haya yote. Sasa walishasema tunataka amani, acha tujenge nchi yetu, na saidi zote tunaona tu matokeo, walikubaliana, lakini kule kuna historia inaonyesha kwamba hauwezi kusema kabisa 100% kwamba vitu vitakuwa tayari. So ni kutegemea tu na tukaona
Kwa kifupi tu, DRC wakiachua wenyewe wanaweza kutuliza mambo?
wanaweza, lakini kama nilivyosema baadaye hauwezi kusema kwa uhakika kwamba wataifanya wote, wataifanya wenyewe, lakini wakisaidiwa na kanisa Katoliki wanaweza kufanya na wakarudisha amani kule, lakini kuna waasi wengi even wakisign ile deal, waasi wanaweza wakaanza na vita vinaweza vikaanza. So DRC ni it's complicated.
Shukran sana. Huyo ni Prudent Nsengiyumva kutoka idhaa ya Maziwa Makuu hapa BBC. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikia pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Serikali ya Uturuki inasema inakaribia kumtambua mtu aliyewamiminia risasi na kuwaua watu 39 kwenye klabu moja mjini Istanbul wakiwa katika mkesha wa mwaka mpya. Washukiwa 8 wamekamatwa. Serikali na upinzani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimeafikiana kuhusu mchakato wa Rais Kabila kuondoka madarakani mwaka huu baada ya mhula wake wa mwisho kumalizika mwezi uliopita. Hata hivyo, Rais Kabila na kiongozi wa upinzani Etienne Tshisekedi hawajatia saini mkataba huo. Idadi ya samaki katika ziwa Victoria inaendelea kushuka kila mwaka na kuathiri maisha ya wavuvi na ambao hulitegemea sana ziwa hili ambalo ndiyo ziwa kubwa zaidi barani Afrika lenye maji yasiyokuwa na chumvi. Wakulima wengi wanaendelea kutafuta mbinu mbalimbali tofauti za kujitafutia riziki. Wengi sasa wameanza kuchimba vidimbwi kanda ya ziwa ili kufuga samaki. Ansoi amefika magharibi mwa Kenya na kutuandalia taarifa hii.
Sio walivyotarajia. Wavuvi hawa wamekuwa ziwani kwa muda wa saa 8 na samaki hao tu ndio waliofanikiwa kuvua. Wanawake hawa pia wamekuwa wakisubiri mchana kutwa kununua samaki waende sokoni, lakini leo wengi watarudi nyumbani mkono mtupu. Kwa mwongo mmoja unusu, kiasi cha samaki kinachovuliwa katika upande wa Kenya wa Ziwa Victoria kimepungua toka tani 200,000 hadi tani 28,000 kwa mwaka.
Moja ni uharibifu wa mazingira kutokana na kemikali zile zinatoka katika miji ile ambayo imezunguka ziwa, na sababu nyingine pia ni uharibifu ambao unatokana na wavuvi wenyewe wakati wanatumia nyavu zile ambazo hazistahili kutumiwa.
Gugumaji pia limevamia ziwa hili na likasambaa na kutatiza shughuli nyingi. Gugumaji linaendelea kuongezeka katika eneo hili la Ziwa Victoria, na baada ya saa kadhaa naambiwa kwamba litakuwa limefunika kabisa maji haya yanayoonekana kwa sasa. Na hali hii inatatiza sana shughuli za uvuvi kwa kuwa kila mara wavuvi wanalazimika kutafuta sehemu mbadala za kushukisha samaki.
Wengi wetu kama mimi nimekulia katika jamii ambao wamezoea kuenda uvuvi kwenye ziwa.
Tom Oguda anasema jamii yake tangu jadi imekuwa ya wavuvi, lakini alilazimika kuuza boti zake miaka 3 iliyopita, akaungana na wenzake na kuwekeza katika vidimbwi vya kukuza samaki. Hii leo wanalisha samaki 10,000 hapa.
Biashara hii ya kufuga samaki inabidi ungojee kama miezi 6, 7 ndio uvune, alafu tena baadaye ungojee tena. Kwa hivyo wengi bado wanatia shaka kidogo.
Tofauti na uvuvi wa ziwani ambapo walipata pesa kila siku, sasa wanahitajika kuwekeza kiasi kikubwa cha fedha na kusimamia vidimbwi hivi kwa muda wa miezi 8 hivi kabla ya kuuza samaki.
Enos Were ni mweledi wa masuala ya ukuzaji samaki. Anasema kuna upungufu mkubwa katika sekta hii barani.
Kitu tunahitaji kwanza ni information. Watu wakuwe kama wamejua. Ukiingia ufugaji wa samaki ni lazima uingie kama uko na information ambayo itakusaidia.
Katika vidimbwi hivi anaangua samaki wa hali ya juu na kuwauzia wakulima kote nchini. Wakulima pia wana mengi ya kujifunza kutoka kwake. Maadamu alianza na chini ya dola 10,000 miaka 6 iliyopita na sasa biashara hii ina thamani ya dola milioni 1. Mabadiliko yanaendelea na sasa hata wanawake wamejiunga na biashara hii. Kwa kawaida wao hawakwenda ziwani kuvua samaki. Wengi wa wavuvi bado wanatafuta riziki hapa. Lakini changamoto zinazowapata sasa ni kama mawimbi yanayoendelea kusukuma mashua zao kurudi ufuoni. Ansoi, BBC, Homa Bay.
Nchini Zimbabwe, serikali inasema kuwa inakabiliwa na wakati mgumu kurejesha nidhamu katika mji mkuu Harare. Barabara kuu za ndani ya mji zimehodhiwa na waendesha taksi wanaong'ang'ania abiria. David Wafula anayo ripoti hii inayoelezea hatari ambayo watu wengi wanakabiliwa nayo katika sekta ya uchukuzi mjini humo.
Ni taksi moja haramu inawatafuta wateja, huku makanga au kondakta wakining'inia kwenye buti ya gari wakichunga polisi. Baadhi ya abiria hutumia taksi hizi kwa hiari, lakini wengine hata wanalazimishwa. Kondakta hawa wanatumia nguvu, wana kelele na hufanya dharau sana. Mji wa Harare ulikuwa zamani mtulivu na wenye nidhamu, lakini hilo limesahulika sasa. Taksi hizi zimejaa mijini, zinasimama kokote na kuegeshwa popote. Zina fujo ya ajabu, zinafahamika kama mshika mshika. Hata hivyo, wazimu huu umefikiriwa na kupangwa. Magari haya madogo yanatumia mafuta kidogo zaidi ukilinganisha na mabasi. Yanawachota abiria kwa haraka na yanaweza kupita kwa wepesi zaidi katika foleni za barabarani. Polisi wamelaumu mshikamshika kwa kuongezeka kwa ajali za barabarani. Siku hizi wanatumia rungu kuvunja madirisha yao na hata kuweka miba barabarani kuyasimamisha. Lakini hii ina hatari yake.
We just run over the spike
Tunavuka tu hiyo miiba, lakini wakati mwingine labda kuna wapita njia mbele ya gari.
in front of the vehicle.
Gharama ya kutoa gari kutoka kituo cha polisi ni ya juu sana. Wengi wao wanaona afadhali kununua tairi mpya, na waabiria wao pia wanasema wako radhi kuhatarisha maisha yao kutumia mshikamshika.
Unaweza kufa popote, lakini afadhali ufike mapema unakokwenda.
Hwata anasema wanalazimika kulipia gharama nyingi kwa malipo ya mwenye gari, kisha makondakta, kisha hongo za barabarani na baada asalie na faida. Nchi hii ina ukosefu wa ajira wa 80%. Anasema ni bora kuwa mshikamshika kuliko kuwa mwizi. Mnamo Januari mwaka jana, polisi walikamata taksi 100 zisizo na leseni baada ya kuripotiwa zaidi ya vifo 15 katika mwezi huo pekee.
It's a wrong culture that we have here in Harare.
Kuna mazoea mabaya hapa Harare. Watu wanataka kutumia gari umbali wa chini ya kilomita 1. Kwingine duniani watu wanatembea.
People move, people walk.
Polisi, madereva na hata abiria wote wanahusika katika sarakasi hii ya taksi haramu. Na kama ilivyo katika mambo mengi hapa, tofauti ni ndogo sana kati ya wema na wahalifu.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa ni wakati wa taarifa za michezo. Leo ratiba ya ligi kuu ya Premier England imekuwa na mechi sita. Katika mechi ya kwanza, Middlesbrough imecheza na mabingwa wa ligi ya Premier Leicester City na mchezo kumalizika bila bila. Kati ya mechi zingine za kuvutia ilikuwa ni kati ya Manchester City kucheza dhidi ya Burnley na City kupata ushindi wa magoli 2-1. Katika mechi ya mwisho, West Ham imeikaribisha Manchester United na kufikia sasa matokeo ni bila bila. Kabla ya mechi, meneja wa Manchester United Jose Mourinho hakufurahishwa na hatua maafisa wa timu ya taifa Ivory Coast kumtaka Eric Bailly kujiunga na timu hiyo kufikia leo.
Bailly is leaving. Bailly goes to the national team.
Bailly anaondoka. Bailly anaelekea kwa timu ya taifa.
He has to be the national team on the 2nd of January.
Lazima awe na timu tarehe 2 Januari.
We asked them for him to be on the 3rd. They refuse.
Tuliomba awe nao tarehe 3, wakakataa.
So he cannot play against West Ham.
Kwa hiyo hawezi kucheza dhidi ya West Ham.
I wish Ivory Coast to be champion because with this kind of decisions is because they are controlling every second.
Ninawatakia Ivory Coast ubingwa, kwa kuwa kutokana na uamuzi kama huu wanasimamia kila sekunde. Kwa hiyo ni lazima wapate ushindi wa kombe la mataifa ya Afrika.
So for sure they are going to win the African Cup.
Jose Mourinho huyo jana. Naye Olivier Giroud alifungia Arsenal bao la kiajabu alipoishinda Arsenal magoli 2-0 katika uwanja wa Imarati. Giroud aliufikia mpira kwa mguu wake wa kushoto na kuupitisha juu ya kichwa. Alex Iwobi alifunga bao la pili. Ushindi huo umeifanya timu ya Arsene Wenger kuipitia Tottenham na kuingia katika nafasi ya tatu katika ligi ya Premier. Majaji nchini India leo Jumatatu wameamuru rais wa bodi ya mchezo wa cricket aache madaraka mara moja kwa kushindwa kutekeleza mabadiliko kadhaa katika mchezo huo, hatua ambayo imezua dhahma katika mchezo nchini India. Kundi la majaji kadhaa katika mahakama ya juu zaidi nchini India wamefanya uamuzi wa Rais Anurag Thakur na msaidizi wake Ajay Shirke waondoke madarakani mara moja. Thakur amesema ataheshimu uamuzi huo licha ya kuelezea vikali kutopendezwa na mahakama kukubaliana na jaji mmoja aliyestaafu ambaye amekuwa akiitaka bodi ya cricket nchini India kutekeleza mabadiliko hayo. Na ni hayo tu katika michezo kwa siku ya leo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusu bao alilofunga Olivier Giroud wa Arsenal hapo jana. Baadhi ya watu wanadai ni bao la mwaka. Tunaanza naye Monica Andrew kutoka nchini Tanzania. Hapo utamwona anasema kwa kuwa ni EPL sawa, linaweza kuwa la mwaka, lakini ingekuwa ligi zote Ulaya hilo mbona la mwezi, tena la msimu wa baridi. Polikapu Amboni wa Tanzania anasema bado mapema kwa sababu ndio mwanzo, magoli ya staili nge ndiyo yafungwa. Na Morientes Sirmados wa Kenya anasema hilo ni bao la kiufundi limepiku la huyu jamaa wa Man U. Tutachukua kama miaka 3 ili bao lake Giroud lifungwe kama hilo. Nawe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na kabla ya kukamilisha matangazo haya, umaarufu wa programu tumishi inayokabiliana na uharibifu wa chakula iliyoundwa na wanafunzi kutoka mji wa Leeds sasa unasambaa kote hapa Uingereza. Hoteli, mikahawa na viwanda vya kuokea mikate zinaweza kuuza vyakula kwa bei nafuu mwisho wa siku kwa wateja wanaotafuta vyakula kwa bei rahisi. Beryl Munoko anaripoti zaidi.
Wakati wa chakula cha mchana mjini Leeds na shughuli katika mkahawa huu zimepamba moto. Wanunuzi wamepiga foleni ya kutaka pizza, saladi na mkate kama chapati. Wapishi wanatarajia biashara itanoga, lakini hawajui ni kiwango gani cha chakula kitauzwa na ni kawaida kwa chakula kusalia.
Wakati mwingine watu wote huenda wakataka kuku waliotiwa viungo, na hivyo basi kuku wa ndimu wanabakia kwa wingi. Unaweza kukadiria ni watu wangapi utawahudumia, lakini sio chakula watakachokula.
Hivyo basi chakula hiki kilichopikwa huenda kikatupwa, lakini sasa kuna mbinu ya kukinunua kabla ya kutupwa.
Chakula hiki kiko sawa kuliwa, lakini kingetupwa. Hatua hii inabadili mtazamo wao. Tayari tumezuia mlo wa watu 12,000 kutotupwa hotelini, kwani ni watu wangapi huenda nyumbani na kuamua chakula walichonacho kwenye jokofu kiko sawa kwao?
Mbona msiwape watu wasio na makao chakula hiki?
Tungependa kufanya hivyo kama tungekuwa na watu wa kutosha wa kujitolea kwa huduma hiyo kila siku. Hilo lingekuwa jambo zuri.
Hakuna kitu kama chakula cha bure, lakini mpango huu ni afadhali, kwani utapata unachotaka kula na wakati utakapotaka kula.
Nimeagiza chakula kupitia programu tumishi. Bei nafuu na kisha unaweza kuchagua chakula. Nimenunua tambi na kuku aliokolea viungo na mboga za majani na ni tamu sana.
Tani milioni 7 ya chakula na vinywaji hutupwa kila mwaka hapa Uingereza. Matumizi ya programu tumishi hii yamesambaa katika miji kadhaa na inazidi kusaidia katika kupunguza uharibifu wa chakula.
Na hapo tumefika mwisho wa matangazo yetu, na watakieni nyote mlale unono na kheri ya mwaka mpya.